Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imetoa rai kwa wamiliki wa mabasi ya masafa marefu nchini wenye nia ya kutoa huduma za usafiri kwa saa 24 kuhakikisha kwamba wanawasilisha maombi yao ili muda wa kuanza safari zao utakapotangazwa rasmi iwe rahisi kufahamu mahitaji halisi, ikiwa ni pamoja na maeneo yanayotakiwa kupatiwa huduma hiyo. Mkurugenzi wa Udhibiti Usafiri wa Barabara Johansen Kahatano amesema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari na kuongeza kuwa wapo baadhi ya makampuni ya mabasi ambao wamekuwa wakitoa huduma kinyume na utaratibu uliopangiwa, na kusisitiza kwamba wale wote ambao wana nia ya kufanya safari mapema wapeleke maombi yao ili muda wa kuanza safari hizo utakapotangazwa iwe rahisi kwao kufahamu kutokana na mahitaji halisi, ikiwa ni pamoja na maeneo ambayo yanatakiwa kupatiwa huduma hiyo.
Habari za mchana. Kama mnavyokumbuka, tarehe 28 Juni serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ilitoa maagizo kwa wizara mbili, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kuweka utaratibu wa magari kuanza kutembea saa 24. Na tayari utaratibu wa kuangalia maeneo ya kuanzia kufanya kazi, so utaratibu huo, taratibu ziweje, yameshaanza kufanyika katika ngazi ya taasisi za chini huko. Sasa karibuni wametokeza baadhi ya makampuni ambao wameanza kutoa huduma nje ya ratiba zile ambazo wamepatiwa za kawaida. Kuna basi ambao wanaanza safari saa 2 usiku, saa 1, kwa hiyo wanatembea usiku kucha kwenda kwenye maeneo mbalimbali ya nchi. Sasa hili ni kwanza ni kinyume na kanuni, kwa maana kila gari linakuwa lifuate ratiba yake ambayo imepewa. Lakini pia tumebaini kuna changamoto ambazo zimetokeza katikati hapa, mabasi kuharibika usiku wa manane, lakini pia kwenda mwendo kasi, kwa sababu kwa kujua kwamba huko njiani askari hawapo usiku ule, na sisi tunafuatilia watu, tukipata shida kama hizo tunapigia polisi. Sasa wanapokuwa wapo, manake unaona kwa kuna njia inakuwa ni kwa wazi kwao kufanya wanavyotaka. Kwa hiyo tumeona tupeleke ujumbe huu kwa wale ambao wanafikiria na ambao wameanza, waache kufanya hivyo kwa sababu wanavunja kanuni. Lakini pili, kwa wananchi ambao nao labda wangeona kwamba huduma hii sasa wako tayari kuanza kuitumia, ni kwamba haijakuwa tayari bado, watupe nafasi kama tunafanya maandalizi ya msingi, na ni kwa nia njema tungependa tunapoanza sasa, licha ambayo nimezisema sasa hivi za magari kwenda kasi au kuharibika njiani pasipo kupata msaada zisiwepo. Kila mtu ajue anaanza safari na atafika salama. Kwa hiyo ambacho sasa hivi tungependa kifanyike ni kwa wale ambao wana nia ya kutoa huduma hizo waanze kuleta maombi, ili hata serikali kufanya uamuzi baadaye kwamba tunaanza, tujue hata uhitaji ni mkubwa kiasi gani na ni kwa maeneo yapi ambako huduma hizi takiwa zianze kutolewa. Kwa hiyo ndo rai yetu na maombi ya mamlaka kwa wadau wetu hasa wananchi, wasitumie hizo huduma za usiku, lakini hawa wasafirishaji wao sasa walete maombi yao, tuanze kuyachakata, na pale muda ukifika tujue sasa tunaelekeza huduma sehemu gani, kwa sababu tutakishajua mahitaji ni makubwa kiasi gani, lakini pia ni kwa njia zipi ambazo watu wangependa kupeleka huduma hiyo.